Kwa jina naitwa Margaret Mchomvu, ni meneja wa uhaulishaji teknolojia, biashara na mahusiano wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI. Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania ni taasisi ambayo imeanzishwa kwa sheria ya Bunge namba 10 ya mwaka 2016. Shughuli kuu ya taasisi hii ni kufanya utafiti wa mazao ya kilimo, kufanya usimamizi wa shughuli za utafiti, pia kuhamasisha matumizi ya teknolojia mbalimbali za utafiti na kuratibu shughuli zote za utafiti Tanzania. Taasisi hii imeweza kugundua teknolojia mbalimbali zikiwemo za mbegu, zikiwemo teknolojia za zana za kilimo, zikiwemo teknolojia mbalimbali za matumizi ya mbolea, zikiwemo teknolojia mbalimbali za matumizi ya mazao baada ya mavuno, ambayo ni teknolojia za kuongeza thamani katika mavuno. Mbegu zilizogunduliwa ni mbegu ambazo zina uwezo wa kuongeza uzalishaji na hasa kuongeza tija katika kilimo. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba mkulima anaweza kuzalisha kwa tija, kuongeza kipato na hatimaye kuongeza uwezo upatikanaji wa chakula katika kaya na katika taifa kwa ujumla. Tumekuja hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba mwaka huu ili kuleta teknolojia hizo za kilimo katika mnyororo wa thamani, kusaidia wananchi hususan wakulima na wafanyabiashara waweze kuwekeza katika kilimo. Na kwa kuwa teknolojia zilizobuniwa na kugunduliwa na watafiti wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania ni teknolojia ambazo zinaongeza tija katika kilimo, basi wakulima na wafanyabiashara na wananchi wa Tanzania kwa ujumla waweze kufika kwenye banda la utafiti, waweze kujifunza teknolojia kwa ajili ya kufanya biashara, lakini pia kufanya uwekezaji katika kilimo. Wanaweza kuwekeza katika uzalishaji, lakini wanaweza kuwekeza kwenye matumizi mbalimbali ya mazao ya kilimo katika mnyororo wa thamani. Pia kuna wakala wa mbegu Tanzania, kuna makampuni binafsi ambayo pia yanafanya shughuli za uzalishaji wa mbegu. Bado mbegu zilizoboreshwa Tanzania hazijatosha. Hivyo ni jukumu letu pia watafiti wa TARI mbegu zinazoagizwa kutoka nje kuzifanyia utafiti ili tuone kwamba zinakidhi ubora wa mazingira yetu katika Tanzania. Kwa hiyo hilo tunalisimamia pia katika kuhakikisha kwamba mbegu zinazoingizwa nchini ni mbegu ambazo zina ubora unaostahili. Na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania haifanyi kazi peke yake, inafanya kazi chini ya Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo tunashirikiana pamoja na taasisi nyingine zilizoko chini ya Wizara ya Kilimo kuhakikisha bidhaa na mbegu zinazoagizwa kutoka nje zinakuwa ni bora na zinafaa kwa matumizi ya binadamu.
Labda waambie sasa wananchi wa Tanzania, wakulima pamoja na watu mbalimbali, kwa kipindi hichi mko Sabasaba, waambie mnapatikana maeneo gani ili waje kutembelea kwa ajili ya kupata ushauri pamoja na kuweza kujua wanaweza wakapata wapi bidhaa za kilimo pamoja na ushauri.
Asante ndugu mtangazaji. Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania tuko ndani ya banda la Katavi, hema la Katavi, ambapo Wizara ya Kilimo ipo hapa na taasisi zake zote, na wanaweza kufika hapa kwa ajili ya kupata elimu, lakini watapata mafunzo mbalimbali na pia watapata bidhaa mbalimbali na mbegu ikiwemo miche watapata katika banda la kilimo, na watapata bidhaa zilizosindikwa au zilizoongezewa thamani.
Labda mwisho sasa, neno lako kwa wakulima unawaambia nini?
Mimi ninawaambia wakulima kwamba kilimo sasa hii
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.